Tunapigania demokrasia katika nchi yetu. Maana ukizungumzia demokrasia unazungumzia uhuru wa watu kuchagua viongozi wao na kuchagua chama wakitakacho. Na mwisho tunazungumzia maendeleo ya watu. Uongozi wowote, utawala wowote, sera zozote, kama mwisho wa siku haziwezi kubadilisha maisha ya wananchi kuwa maisha bora, hizo sera sio timamu. Chadema tunasema tutajenga uchumi wa nchi yetu, tuimarishe uchumi ili tupate uwezo wa kuongeza kipato cha wananchi wetu, watumishi wa umma, watumishi wa sekta binafsi, wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, watu wetu wa madini, Watanzania wote wanastahili kuboreshwa maisha yao na serikali, kwa sababu serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo hiyo ndio msingi wa sera za chama tunachopigania. Ndugu zangu wa Tanzania, kukua ni kuona mengi. Wote mnakumbuka miaka 7 iliyopita ilikuwa miaka ya giza. Hii nchi ilijazwa hofu na uoga wa ajabu. Tuliona Watanzania wakiuawa, jambo ambalo halikuwa historia yetu. Tulianza kuokota miili ya waliouawa baharini, watu wanapigwa risasi, watu wanatekwa na wasiojulikana. Taifa likaingia uoga wa ajabu. Miaka 7 hakuna kufanya mikutano ya hadhara. Maisha gani haya? Tunahitaji kujenga taifa la watu wenye uhuru, watu wenye furaha, watu wenye tabasamu wakati wote. Hebu angalieni ndugu zangu wa Tarime na ndugu zetu askari, angalieni umma huu. Kila mmoja ana furaha kuwa mahali hapa. Hakuna aliyekasirika, anasikiliza kwa uhuru wake. Akitaka kuondoka anaondoka zake. Uongo au kweli jamani? Hii furaha hii ya mjumuiko mkubwa kama huu tumeipoteza kwa miaka 7 kwa sababu tuna mtawala na chama kimoja kwa ajili ya uoga kimeamua kuwanyima wananchi haki yao ya kikatiba. Miaka 7 hatuwezi kuonana. Tunaonana misikitini, tunaonana kwenye misiba, lakini hatuwezi kuonana tukazungumza maisha yetu. Siasa ni maisha. Unapowanyima wananchi haki ya kujadili mustakabali wa nchi yao na maisha yao, unawanyima haki yao ya msingi.